Unaumwa sehemu yoyote, njoo hapa, Simameni hapa wote ambao mlikuwa mnaumwa sehemu yoyote, Mtu yoyote ambaye alikuwa anaumwa, Kuanzia wakati watu wanaimba au maombi,
Niata entoki ewueji nining'ito, tinyiku ena. Ntau ene wueji Ewueji duo nining'ito ene, tinyiku misai ate. Oltung'ani pookin loning'ito ene. Au egirai aasaki eranyisho,
kuna jambo limetokea na hiyo sehemu imekuachia.
Kitung'uikia ine wueji
Nyoosha mkono kama umekuja, yani ambao umekuja
Teniewuo ene
ukapona ulipokanyaga tu hapa, Nyosha mkono hivi.
ninchiu baada ake piiroro enewueji. Nkuna nji nkaik.
Ambao umekuja ulikuwa unaumwa, ulipokanyaga tu hapa ukapona, Nyosha mkono kabisa.
Teniewuo duo imuoi, ore ake piiroro enewueji ninchiu.
Wale ambao ulikuja, ulipokuja tu ukapona, geuka hivi, geuka hivi.
Lepu ena.
Umekuja ulikuwa unaumwa, ulipokuja tu hapa ukapona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ulikuwa unaumwa wapi? Kai kwenye kile. Ota tanji kaje. Ota tanji.
Sakarara. Ore enkeje
Kwa hiyo ulipokuja macho ilikuwa ina shida.
Ore duo palotu, ore ninye nai ekatonita ajo etinyitita ake.
Anasema alipokuja alikuwa anafutafuta macho. Ilikuwaje?
Aketiu anaa ketii orpuruo kake kuna onyek ainei.
Anasema iko kama mchanga huko kwenye macho, lakini ulipokuja tu kabla ya kitu chochote ukaonaje? Ukaonaje?
Mekure adolta nena.
Amesema haoni tena huo mchanga mchanga. Piga makofi. Aya, na huyu?
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa naumwa na miguu, nilipofika tu mahali hapa nikuta walikuwa wanaendelea na ibada ya sifa, nikaona hiyo hali imeisha.
Hiyo hali imeisha. Pigie Bwana makofi. Na huyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naumwa kiuno, hata kutembea yaani ni shida. Lakini nimefika mahali hapa nikasikia kitu ambayo ameshuka tu chini. Nikapona kabisa, sikii tena.
Asikii tena. Alikuja yeye alikuwa na shida ya kiuno, asikii tena. Oye. Amen.
Egira nanu amu aata nkooten nejing inkejek, nilepu nejing enkiyo, nejing inkonyek.
Sasa hivi nikiwa hapa anasema imeshuka.
Mesisi Enkai.
Bwana asifiwe.
Elukunya naagira ayaka kake eji ore paalotu ene mekure aning'ito.
Amesema yeye anaumwaga kichwa, alipoingia tu hapa ndani amepona kabisa.
Naye kaka shule.
Anasema alikuwa anaumwa kiuno lakini alipoingia amepona. Na asante sana. Mungu akubariki. Yeye alikuwa anasikia kipanda uso lakini sasa asikii tena. Sawa sawa. Anasema yeye ana kitu kiko kwenye koo, alafu hizi upande zilikuwa zinaumaga. Anasema alipoingia asikii tena. Karibu mami. Amen.
Nilikuwa nimechoka mwili mzima, lakini nilipoingia sasa hivi nina nguvu.
Amesema yeye alikuwa amechoka mwili kabisa, lakini alipoingia sasa hivi anaye nini? Nguvu. Karibu mama. Amen.
Aata nanu ematua najing'ito kake ore ninye oncho sai
Amesema alikuja alikuwa anauma upande, lakini kabla hata kitu chochote hakijaendelea kanisani amepona. Bwana asifiwe. Sasa shukeni hapa chini, eneo ambalo ulikuwa una shida,
Kuma ine wueji nang'or ining'ito ajo eeta enyamali.
Na kama ulipangiwa operation au una uvimbe au kitu chochote, shika kwa imani.
Uvimbe nkuma
Tunakwenda kukausha hizo nguvu ulimwengu wa roho.
Ajito ina
Shika kwa imani, Nyosha mkono mmoja juu, Sema: Bwana Yesu, nimekuja hapa kuanzia dakika hii, eneo lolote nisirudi tena, isirudi tena katika jina la Yesu.
Nkuma tenkirukoto. Nintoki enkaina nabo. Tena saa
Eneo lolote lenye shida kwa mwili wangu, kuanzia leo, kuanzia leo, hiyo nguvu ninakataa, ninakataa, ninakataa. Pando lolote lililopandwa, lililopandwa, hilo pando linyauke, likauke, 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 likauke katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Tatu hewa hivyo, kuna hewa chafu inaondoka inaingia nzuri. Ondoka, mwachie, mwachie, rakashekete, toka kwa jina la Yesu.
Shikeni mtoto. Marakesheketeka. Res. Kufa. Kufa ulimwengu wa roho. Kufa. Nimekuua. Apate miaka yenye amani na uzima. Nguvu za kuzimu. Rekesh.